Dreams zina come, eh?
Yeah.
Eh.
Okay.
Mi nimezipata pata.
Zinakaa. Okay.
Nimezipata pata raja. Nini si nilikwambia mi ni mtu wa ndede kudoz. So ka bed sheet kanachafuka na katupo huko kwa karae. Kuna siku mavijana washasema, baba kwani ulitoa makamasi na bed sheet? Nikasema, wewe wachilie bed sheet wewe. Siku
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So kabla tuendelee, wacha ni kuremind GoTV itakuwa ikishow all the 51 games ya Euros, na kama we ni customer wa GoTV, stay connected. Kama ulikuwa umedisconnect, get reconnected leo. Baki umechukua package kama GoTV Plus ama zile haya packages kama Max, Super na Super Plus. Na kama ni mse unapendaga ku watch things on the move, unaweza baki umetumia GoTV Stream na iko available kwa phones, tablets na laptops. Lakini so far huwezi pata kwa TV, unajua, but still kwa hiyo GoTV Stream unapata game zote zikiwa in HD, si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah, 'cause HD ubamba jo.
HD Bamba.
So watu jo bakini mmechangamka, 'cause mimi nataka jo kuona hii timu yangu inaitwa Uingereza ikishinda hizi mechi. 'Cause unajua a fun fact ni England jo haijaishinda Euro yoyote. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
Oh.
Bado.
Yeah.
England
Waga hiyo, waga iko chini hiyo team, you guys sijui unaisupport kwa nini?
Hata mimi nashindwa.
lakini wacha niwaulize.
Waga iko chini jo.
Yeah.
Since mmeamua kujichocha hapa, ni timu gani imeshinda the most Euros?
Yeah.
Hiyo ndio usiseme, wewe nafikiri unajua je. Timu gani imeshinda the most Euros? Robot tuambie je, mtu wa Forza Azzurri.
Ni Forza Catenaccio.
Mimi mtu wa unajua mtu wa Catenaccio sisi ama unajua jamaa anajicho.
Katanasio.
Mi last year nilimit the king, eh?
Yeah.
Yeah, King Charles.
Nani? Henry.
Henry gani?
Oh, Henry ule wa Arsenal ndio tunajua hivyo.
Nafikiri mimi wa Arsenal hapa.
Hiyo ndio the king.
With King Charles, eh? Na nika have conversation 5 minutes, eh?
Yeah.
Aha.
Nilikuwa nataka kumuuliza mbona waliconquer the world, eh? Na but wajai conquer the world kwa football except ile mboka walifanya mraili happen sijui 60s huko wakabebaga moja. Hizi zingine hakuna. But kwa hiyo swali ya mwafu, nchi gani imebeba Euros mingi? Ndasema Germany.
Oh, yeah, yes. Hapo umepata. Na timu gani? Ni teams mbili. Ni Ujerumani na gani?
Yeah.
Wacha tusikie the dude of Knowledge.
Ay, sasa amesema yangu you guys.
Hakuna.
Mimi nilikuwa nataka kusema Germany.
Ni Ujerumani na gani?
Ai. Ai.
Make a wild guess.
Wacha basi nikufe basi na Italiano.
Yeah, okay.
Zijo. Yeah, Ian, Ujerumani na
Uhispania.
Oh, Hispania.
Uhispania je. Yeah.
Mm.
Malatina.
Yeah.
Yeah. Okay, wakwagi Malatina.
Oh.
Walami waga na za ovyo, but Wahispania na Wajerumani.
Yeah.
Aha.
Hao ndio wameishinda shinda. But vile tumeambia wasee jo, make sure umecheki Euros 2024 'cause Euros ziko GoTV, si ndio?
Yeah.
Alafu hapo mof, hapo GoTV, najua ndio Euro zina bamba, zina nice.
Eko nene. Yeah.
Unafukwe macho pia zaidi juu timu yako England mnapewa gaga weak opponents miaka nenda miaka rudi.
Wacha nione jo.
Lakini unajua
Umekumbe umewajuaga?
Timu yetu ya kwanza.
weak timu ya media intoga timu ya media
Timu yetu
Wanapoaga timu zingine haziyuko.
aziko jo. Hey.
tunaanza na Serbia. Unataka kusema Serbia ni timu hivi hivi jo?
Sikia.
Yeah.
Sikia jo.
Countries zimekuwa war karibu sijui how many years zingine.
Hawana training ground.
Hakuna kitu kama hiyo. Si last time tulipatana na Ufaransa, si ndio? Ama tulipatana na Ufaransa?
Kuna timu moja kali lazima mpewage juu ni lazima, but mapatiwaga weak opponent.
Sasa hiyo Serbia sasa ni gani?
Serbia,
Because this time ni Serbia, Denmark, alafu Slovenia.
yeah.
Slovenia tunaenda kutandika. Slovenia tunaenda kutandika.
Unajua, so unajua gao enda wanachapa
Wewe umesikia hizo timu?
Slovenia tunaenda kuiadhibu hiyo.
hiyo game ya Slovenia watadraw 1-1.
Hakuna.
Alafu kwa media itasplashiwa England is back. Wataandika Harry Kane sijui save the day nini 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 nini. Serbia itakuja itwa chapa moja, waandike Bukayo Saka sucks.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wakuja patana na Denmark wana mean business.
Yeah.
England home.
Si.
Utafanya ira iboeke na Euro
It's not coming home. It's not coming home.
You guys, it's coming home.
nikianza.
It's coming home, you guys.
Which hakuna hiyo.
It's coming home. Yeah, okay, but vile tu tumeambia sejo, baki umecheki Euros 2024, Euros ziko GoTV. Eka nene.
Eko nene.
Kanene.
Kwanene.
Alafu lazima tuendelee kuchambua ma stories kadhaa zile zimehappen. One of the most interesting stories jo, ama one of the most interesting people nimediscover this past weekend, anaitwa Felista Mogo. Na Felista Mogo ni MMA fighter, Yani MMA fighter naliishia masai za South Africa jo, alitandika kadem fulani jo, ka light skin fulani kalitandikwa kutandikwa.
Mm.
So lakini kajiuliza, mbona hii jina Felista Mugo inanikumbusha watu wa Nyeri?
Mm.
Gudem alitandika ila yani
Watu wa mlima.
Mm.
like a Nyeri woman beating her husband.
Watu wa mlima.
Watu wa mlima. Yeah?
Yeah, Machete strikes again.
Yes. Watu wa mlima wanajua kulima.
Ah, tunalima, tunalima, tunalima.
Eh? Tunalimana.
Yeah.
Hapo ndio mahali talent ya mademu wa Sapere imelala.
Yeah.
Hapo hapo kwa hiyo MMA jo.
Mm.
Juu nimeona huyo mlami amewekwa makombora zingine.
Yeah.
Ni kama amekataa kutoa do ya sapa. Unajua wife Msapere anaweza kuwa na ganji na hajabai sapa.
Mm. Yeah.
Yeah.
Anakutegea Na anangoja na ubaya.
Bye. Mm.
Kwanza huko Nyeri you guy. Aya, huko Nyeri si unajua mpaka hizo mataekwondo kuna time ilikuwa inaonyeshwa kwa TV. Majim zote ni mademu waga.
Yeah.
Unaga maboy. Gym zote ni mademu.
Yeah.
Wanapiga tizi.
Wana battle, yeah, wana battle alcoholic drunkards.
Wanapiga tizi jo. Mm.
Yeah.
Yeah.
Wanangoja ndio
Mm.
Wanawangoja yuke.
ujue hujui.
Ah.
Ukishasikia dem amesema, "Uko hali uciarite."
Mm. Eh.
Yeah.
Eh.
Gonga mali umezaa.
Eh.
Yeah.
Oh.
Ala.
You guy.
Damn.
Noma.
Okay.
Yeah, jo.
Eh.
Si mahali umezalisha.
Mm. Mm.
Whoa, okay.
Unajua ile ni land of wangu wa Makeri.
Okay.
Eh?
Huko ni noma.
Eh.
Huko tu dawa yao mademu huko ni moja tu.
Mm.
Ukimdunga ball alafu atulie.
Mm. Mm.
Yote mametulie hiyo iko na ball hiyo 9 months.
Mm.
Alafu plus 3 zile za nini,
Bado wanapona.
Ah.
bado anapona.
Mm.
Hapo ni unatembea ukitangaza ufalme.
Mm.
Unapataga kina Santi, mimi ndo kusema.
Mm.
Lakini after hiyo dema meme come back, unatulia.
Yeah, wale watakagi kujua jo.
Watakagi kujua alikuwa na hasira sana. Amempiga huo mlami hata sidhani kama alitupa blow hata moja.
Yeah.
Amempiga bana.
Hakutupa hata blow.
Cause yeah, huu dem ana kuna time ana walk off, bado Felista anamwandama jo.
Mm.
Yeah.
Anaona hazi yake vile Ryan anasema.
Yeah, jo.
Mm.
Alikuwa anamtandika jo. Hapo unajua
Wahadhiko.
Mm.
yeah. Alimwona waijuani.
Ai, ai, ai. Eh.
Alafu ikafanya nikafikiria jo.
Mm.
Yeah.
Out of ama first lady wote, nani unafikiria jo angekuwa MMA fighter?
Mm.
Ai.
Because mimi jo, all my money is on Ruse.
Ai.
Ruse alikuwa anakaa jo hataki kucheza.
Lucy Gibbs, man.
Eh?
Yeah.
Lucy Gibbs.
Eh.
Brother, the late
Yeah.
Mm.
Yeah.
Lucy alikuwa ni wrong number.
Ah.
Aliendaga akasimamisha Nation Center mzima, wanaume, wanawake,
Yeah.
Mm.
vijana, mabuda.
Mm.
Aliwasimamisha na kuambia mwenye nguvu akuje.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kila mtu aliingia maji.
Watu walitii.
Walikuwa tu, na wale kuna mpaka ma sports reporter walikuwa boxers huko Nation.
Yeah.
Wote chini ya meza.
Yeah, hapo anataka kujua mule.
Eh.
Lakini unajua the good thing juu yake.
Ten of them.
Mm.
The good thing juu yake ilikuwa nini?
Yeah.
Hakuwa na budget.
Mm. Eh?
But vile wengine wako the office of the first lady iko na budget.
Yeah.
Eh.
Yeah, yeah.
Yeah, iko tu anasimama iko ni gari gani iko na mafuta? Twende. Twende.
Eh. Na angekuwa na budget, angekuwa kama huu Rachel Ruto ati ni 600 million per year.
Yeah.
Ah, you guy jo, hatungekuwa tunakaa na amani. Juu yeye unajua alikuwa anakukuta kejani. Juu nakumbuka yenye Robo anasema
Ah.
Yeah.
alirauka saa 8 usiku akaenda na kukumbukiana budget.
Mm.
Na ameanguka baka huko. Na akauliza nani aliandika hiyo story. Hata hakuwa anataka noma na kuna
Hata haku dress up.
Yeah, I could dress up.
Haku dress up.
Yeah.
alisema nani ameandika hii maneno? Nation mnanipatia jina yake ama tumaliza? I think hawakumpatia huo reporter, lakini kuna reporter alikuwa anasakanya, I think alikuwa amemchomea.
Yeah. But no snitching, jo.
Mm.
Mm?
Mm.
Mm.
Alikuwa noma kama alifanya mzae aite press briefing sijui usiku.
Yeah.
Mm.
Aseme that you know and I
I have. I know that
Eh.
know and he
you know.
Eh.
knows and everybody knows
Mm.
What do you know?
and the world knows, even the UN knows and the AU knows and everybody
Mm. Mm. Eh.
I have one wife.
knows that I have
I have only one wife.
Yeah.
ikishafika hiyo level jo ujue kuna mali umefinywa, umeshikwa finywa.
Yeah. Lakini unajua vile saa mkisema hivyo inafanya nafikiri angekuwa na budget.
Mm.
Mm.
Ingekuwa ni 600 million, ingekuwa hiyo 100 million ya kufuata meli.
Mm.
Tujue meli iko wapi, asikuwe na ujinga.
Yeah. And I disperse you immediately.
Yeah, jo.
Okay.
Juu
I'm back
Yeah, jo.
mi ile time nilionaga huo Mary, nilimwona akiwa na GSU.
in a punch. Mm.
Na Lucy ana GSU. Unafikiria huo GSU wa Mary walikuwa wanachunga nini?
Kwa chunga Lucy.
Ni Lucy jo, eh. Just in case atoke.
Wamshikilie kwanza. Wapatie Mary time ya
Wamshiki.
Wamuone.
kuhepa.
Wampatie, alafu najua Mary kuna vile alikuwa mrefu na Lucy ni mfu.
Hapo unajua kwa mrefu.
Yeah, namuonea 18.
Na alikuwa anamwambia tu acha akuje. Hatuogopi urefu. Alikuwa anamdai kumbe.
Kaniita Felista.
Juu umenikumbusha nini? Nani alilapa? Ni Matere Keriri.
Ni Matere. Matere. Ule alikuwa wa State House huyo.
Nani alikuliwa slap? I think kuna mtu alikula slap.
Because Matere Kiriri alimtanga second lady jo.
Ala, la, la, la.
Alijam jo.
Walichoma picha hapo.
Yeah, jo. Yeah, jo, Lucy alikuwa jo.
Hapo those were the signs. Hizo ni zile zilikuwa first signs.
Yeah. But sasa Felista, fikiria raha yake inafilaje?
Alikula.
Kwa sababu try kumagine uko home. Alafu raha inakuja nakwambia, sijui kama hiyo raha ni Mogo.
Iko na mixed emotions.
Mogo, umeona vile bibi yako ametandika leo. Sasa hiyo Mogo, 2 weeks ago Mogo alikuwa amekuja hadi kwa na mlango.
Could not accompany wife.
Alafu unajua noma kaa ukiwa na wife kama huyo Felista ni eri na ukiwa na boxer, wife yako ni boxer, utakuwaga tu rada atatupa mangumu zito. Si ukiwa na wife maybe taekwondo utakuwa rada na mateke. Huyu ni MMA fighter.
Ni anything.
Anything brother, unaweza kuwa gadi mko tu poa tu, kumbe alishajua umecheza makosa.
Elbow.
Anaguza guza hapo kwa bed kidogo kidogo, umekunjwa design nyingine.
Yeah. Into submission.
Nikaa octopus submission.
Zile za
Inabidi unasema kila kitu.
Ama kitu inaweza
MMA ni noma.
weka pattern.
kuwa noma.
Unaambiwa weke pattern.
Unajua mkono ya fighter ni rough jo.
Yeah.
So I try kumagine na assume hazi ni Mogo. Mogo amelala.
No.
Afika mkono kametembea. Kameguza deki. Hapo ashindwa hiyo ni mwanaume amenishika pale. Sasa Mogo iko no homo siamki.
Feli.
Alafu asikie tu anaambiwa nataka ulitobe.
Ni feli.
Ukikataa jo unachapwa into submission. Wewe nitakutoba.
Ai, ai, ai.
Jo ni serious.
Wacha tuwapata cheki hii podcast atukujie because nimemuingizia manze.
Yeah, huyo dem anaweza fight jo.
Jamaa mnaweza kuwa mmefinywa hapa, mmepiniwa hapa watano.
Nimemuogopa. Jo.
Alafu nimeona like the joy, unaona at the end of the fight, ile time nani, ile time anaannouncewa, si the winner anainuliwa mkono.
Si tuko
Okay, the joy.
Yeah.
Amefurahia.
Yeah, the joy.
Amfurahi.
Like you do it again.
Yeah.
Uzuri kuna flag ya Kenya.
Like ili thrill.
Kuna flag ya Kenya, present Kenya. At least MMA pia huko tusonge songe
Yeah.
Kweli.
mbele. Naona ball imetushinda kidogo.
Yeah.
Ball imetushinda.
Ball imetushinda, hata tuna pitch.
Hata hatuna pitch.
Tutakucheza ball huko.
Eh?
Sijui ni Zambia ndo grau iko.
Tumekuwa tuki.
Maibu bana, mezeshe.
Ilikuwa ni Kenya versus Zambia ama Malawi ama ilikuwa gani?
Kenya.
Ivory Coast tuligokwa yeah.
Oh, Ivory Coast, yeah, Kenya versus Ivory Coast.
Mlistrike.
Ah, hiyo draw ilinibamba. Lakini ilichezwa nje so.
But nini madem kao pia wanafanyaga jo siku hizi zile raya upendaga zikienda pale zinadharau madem. Ati mimi naweza chapa, buda chunga jo. Sasa hizi nikaita kwa ikitembea kabla anze naona madem naangalia, oh, si Felista, okay sawa acha tujaribu. Naenda pale jo ni Felista.
Yeah.
Huyo Felista anatembea na zile za I wish a nigga would. Anakutandika, hapo unajua ukitandikwa na dem kwenda kuchukua P3 ni hard jo.
Yeah.
Unajua hivyo? Kabla u explain.
Aye.
Yeah.
Kwa zile za alinigonga. Nikajua naitwa Felista hajaregister kama mikono zake ni lethal weapon. Sasa kuna kwa na story ati sijui kiwa boxer, sijui gani inakuwa ni bullshit ama ni kweli?
Yeah. Ati lazima oh yeah. As in unafaa
You guys una register.
Ukiwa trained, Hapana.
Mtu register mikono kama lethal weapons ni story, si ndio?
yeah.
Waga tu ni ukishtakiwa na you are professional.
Yeah.
Inakuwa ni noma cause unafukwe na some level,
Illegal use of firearm.
Of restraint.
unafukwe na some level of restraint unless ulikuwa pushed to the limit.
Yeah.
Yeah.
Cause ufaa upiga watu klabu nini nini, but as a professional ufai hata unafuonuo mtu mwambie this are lethal, mini professional. Akisiposikia unamtengeza tu.
Najua raya sitakagi kujua. Raya inataka kufight itakuwa iko nene.
Sasa utakao professional. But Morpheus umesema nipo Rapture sasa wewe ukiwa karao mtu akuja kuripot ametengezwa na Demka
Ako like
Na kadem.
Felista, unaichukuaje?
Ah, hiyo ripoti inatupa mbali. Makarao unajua wachukuagi hiyo ripoti. Nasikia unatambia umetandikwa na matam, si ndio? We, hebu leta hiyo chamba zingine ya Aeropari. Wacha tukueleze. Usifikirie ati hapa unajua sisi kama ile OB ya Amerika tuko na kompyuta, tunaandika kwa kitabu. Hatuwezi kuwa tunawezi kitabu ati tunaandika mwanaume anatandikwa. Tumejaza vitabu tatu na hii kesi ya kutandikwa. You guys, OB zetu Johnny ni textbook.
Yeah. Wow. Kinakuwaga inaitwa ni full scope.
Yeah.
Kitabu.
OB yetu inakuwa ni ile kitabu ya AD.
Ile occurrence, ile ya like a visit whatever, but sasa ni ile iko na mapage mo.
Iko na page karibu 10,000 jo.
Kuna ukienda choo ya stenje unapata hapo juu bezi ya tishu ameweka OB hapo.
Ya 1990, si ndio?
Yeah.
Ni ya kitambo.
Moja mzee unararua unaanza kusoma Dennis Ndegwa.
Yeah. Really? Naweza taka moja. Yeah.
Jo, unakata wewe tu kusoma Dennis Ndegwa arrested Kariakoo possession. Waga wanatumia kaa tishu manze.
Mhm.
Ile
Waga wanatumia, hakunaga records Kenya. You get unajua hivyo?
inaweza kuwa tricky ni vile tu umesema. Alafu uone hapo Johnson Obonyo arrested defecating in the wrong place. So unajua una defecate kwa nini ya police station, because it takes a certain type of man kwenda kukunia kwa police.
Mm.
Mimi siwezi. Hata nikazwe na mavi aje.
Mm. Mm.
Huwezi omba.
What if Zora has kungoja hapo nje?
Huwezi omba you guy.
What if kungoja hapo nje? Sasa unajaza, umeleta mavi kwa serikali.
Mm.
Inaweza kuwa ni tricky.
Asi ni utumishi kwa wote.
Haijalishi jo. Mimi naogopa polisi jo.
Mm.
Mwambie garaya.
Si unajua kuna raia bako waga zinaenda kuomba mahali pa kulala sela. Ama umeziagi hivyo?
Yeah.
Aje sasa? Aje. Yeah.
Kuna raia waga zinaenda zinaomba.
Mm.
Ukichelewa unaingia pango unasema ofisa mimi nimechelewa.
Mm.
Nimechelewa kulala.
Mm.
Mniachie nilale hapa kwa OB ama mnaweza nifungulia huko.
Evidence room.
Na zinakufungulia zinakuwa.
Blanda sana ufunguliwe alafu wang'oe. Asubuhi ifike ule karao aende kaja kufungulia.
Mm.
Jina
Juu ule wa OB unajua anafaa kufungulia.
Mm.
So wage, namna gani bana? Mimi nilikuja kulala. Itabidi baka ule mwingine aka. But unaweza enda ulale kwa OB.
Eh.
Ni utumishi kwa wote. Hata hiyo gari ya Land Cruiser.
Mm.
Yuko unajua unafaa kuomba lift. Ndivyo Wakenya wajuagi. Ikipita na unaenda umo, unaambia mimi tafadhali nataka na nilikuwa naenda Umoja naona mnaelekea huko.
Ai, umone upeleke, watakwambia we kuja tu tuende pamoja ndani. Maybe kunaenda malika lavi.
Alafu unajua, cause hiyo
Lavi zile.
Ati mlidondo hapa utaa.
nini? We try kumagine ni karao uko kwa reception.
Eh. Eh.
Alafu raia ikawa imeanza kukwambia inatafuta place ya kulala. Mimi najua the first thing nitaiuliza ni unasema hatujui kufanya kazi yetu.
Mm.
Kazi gani? Hatujui kuleta usalama. Kwa nini usitembee ukienda nyumbani?
Yeah.
Ingia ndani juu ya kutukana polisi.
Tembea utakufuata.
Yeah. Yeah, but it will take a special dude kuomba makarao lift.
Mhm.
What is omba makarao lift, Robo?
Yeah, nasimamisha tu naambia ni aje jo kamekauka.
Yeah, okay.
UK hujaiomba ama ni?
Utashanga, but nategemea brother, kuna mambanga waga wako true.
Siwezi jo. Mimi naogopa polisi.
Kuna mambanga hata kuna watu watakwambia ushakutana na mambanga na wakakama wakashindwa, hao walikuwa ni makarao wakafanyia tu vitu. Kuna wale anakaa na wewe mpaka kwa scene, gari imeharibika, wanakusupport nini. Kuna wengine lakini Hellraiser bana. Juu kila industry ina watu wapoa na watu wa udu, kila industry. Same pia kama makaro, kuna wale wapoa na kuna udu, unaona. Yeah.
Alafu Robo wewe ndio unakuwaga ila yani jogara pia ma b-ball, ma stories za states.
Yeah.
Tuambie jo, uko na jazi ya Lakers number 23 na bado unaivaa. Kwa saizi naona ukitembea kwa streets na Lakers 23 na upatana na polisi.
Eh.
Unajua una reignite trauma jo.
Mi yangu hata nilichukua hiyo ya Lakers 23, kasema mimi ni mtu wa Celtics sahii. Unaichoma huko. Unaonekana umetembea alafu ati tu bicep shoulders zimetokea kuja hapa.
Yeah.
Nyinyi ndio mnapiga ofisa.
Yeah, mimi nawapiga ofisa jo. Hii raya ulicheki mpaka ikipelekwa kotini ilivalishwa sasa Lakers hoodie jo.
Mhm.
Mpaka hata Lakers walikuwa we did not release such a hoodie. Ulicheki hoodie alichapishwa?
Mm.
Yeah.
Nilicheki manze, nilicheki. Ilikuwa ni serious kabisa.
But kijana alifanya blunder. Unajua pia wanasemaga do not hit a man when he's already down. Ni ina kamna vitu mob, ni metaphor ina kamna vitu mob.
Mm.
Maybe jamaa amesota, unamcheka ama nini nini. But pia literally pia kupiga mtu ashadunda. Ile unampiga buda buti. Ai, kijana
Ah, nilicheki lakini video jana, leo.
cheza.
Akiwa na Sonko.
Sonko, eh?
Mm.
Akiwa na Sonko na ako na Buda.
Ule karao pia alikuwa hapo. Ule karao alikuwa ametandikwa.
Hata karao.
Alikuwa huo karao alikuwa hapo. Karao alikuwa shajengwa tayari. Unajua Sonko alimjenga, ilikuwa ni Ngiriso. Alijichukua haraka hiyo. Inakaa jua alikuwa amesota.
Mm.
Sonko alikuwa anabonga, jamaa anaangalia tu do. Angalia hata Sonko. Vile Sonko alichukua asante, asante, asante. Nimemsamehe hiyo story. Nimemsamehe huyo kijana. Unajua hii makosa inatokeanga. Hata kuna siku nilitandikwa kofi lakini sikupatiwa chochote. Lakini nimesamehe, akachukua dojo.
Eh.
Alifurahi jo. Alafu sasa leo ilikuwa ni Martha Mbuyu, Sonko na huyo kijana. Akasema, akapiga pole. Unajua makarao lazima wapigie pole. Hiyo kitu alidu.
Usipopiga pole manze utaumia.
Noma.
Alafu najua kitu moja wagafani
Noma.
Mm.
Utafinywa.
hii story mostly ilikuwaga ni mother na kijana ndio na deal na Sonko.
Mm.
But unajua wewe try kumagine ni ka deadbeat dad uko tu pale umelala tu. Usikie mtoto wako anaenda kuona Sonko na mama yake, lazima ujue tutokee kwa sababu mnaweza achiwa ka kitu.
Yeah.
Yeah. Sonko akisha release mtoto unajua unatoa zile, unajua huyu mtoto wangu naonanga saa zingine kichwa yake ni mbaya hivyo, ni vile mimi silipagi bills kwa hiyo nyumba. Ningekuwa nalipa bills kwa hiyo. Unaachiwa ka kitu. Kwa sababu pia mtoto wako atakurespect kama ulipi bills, unajua hivyo?
Eh, mm.
True, true, true.
Kweli.
Mtoto wako akifeel ni kama
Men ni bills. You take care, provide, protect.
Mm. Ah. Mm.
Hizo tu. Hiyo ingine ni mamama. But hata sikuwa tuna volunteer kubonga na kijana kujua anger management.
Mm. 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 Oh, huyo kijana huyo. Ah.
Hiyo ni iko tu na hasira.
Mm.
Ngama alafu unajua pia ametrain boki.
Ah.
Oh boy.
Eh, ni boxer.
Ati hiyo age,
Mm.
Juu vile
sasa
Eh, si nika boxer you guy, eh?
alikuwa nainua mjamaa, alikuwa anaona
Ah, nika boxer.
Oh.
So
anajua chenye anafanya.
Mm. Eh.
Okay.
alafu pia tunashuka maybe pia peers walimchocha chocha hapo.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua kuna raya zimekuwa zikisema mwafu jo tafuta hiyo Ian Njoroge au nini.
Huwezi jua pia dal.
Mm.
Wewe sasa itakuwa hard jo. Tukiona Ian Njoroge na Ian the bitch. Ian jo, like we have to respect you Ian. Tumekujua miaka mingi jo. Hatuwezi leta Njoroge hapa.
Eh, hatuwezi leta Njoroge hapa.
Yeah. Ken, mwezi fanya nikae mbaya.
Eh?
Yeah. Jo.
Ai.
Thanks guys.
Yeah, tutasema Ian ni mtu wa punchlines, mimi ni wa punches.
Eh. Eh? Eh?
Punches.
Eh.
You're like tulia tulia. Oh, hiyo raya ni boxer.
Ayo, ati
Sikuwa najua.
Eh, no, jua shida hiyo noma
punchline na punches.
Mm.
mali sasa yuko sahii mali popote ataishi lazima akuwe na report kwa makarao, si unajua hivyo?
Mm. Mm. Yeah.
Eh, lazima hiyo msamaha ikujagi hivyo juu hiyo probation inamaanisha lazima behavior iangaliwe.
Mm. Mm.
Si robosi, unajua hizo huyu kijana ako on probation, akuwe anakuja hapa kuripot kama tabia itarudi tena tumcorrect.
Mm. Mm.
True, true.
So makarao bado wako idhaa yake hata kama amesamehewa,
Mm.
Mm.
lakini bado atakuwa na report hapo kasa.
Huwa na bahati.
Hizo visits ukuaje?
Eh?
Wanakuuliza umekuja leo?
Eh?
Wanakuuliza wewe been ama?
Si ndio?
Oh.
Eh, si unaenda tu hapo wanakuobserve.
Mm.
Si unajua makarao wamefunzwa psychology.
Mm.
Eh, wanakuobserve, wanajua kama uko fiti, wanaangalia kama tabia imechange, wanakuuliza uliza maswali tu za kifala.
Kusika mimi ni karao yote unavaa tu gloves jo.
Mm.
Mimi na ile umekuja leo, unaambiwa toa suruali.
Mm. Mm.
Shika wao bado ni kubwa. Bado zinajiona ni kubwa.
Nyenyekee.
Enda waambie Sonko. Vile Musa waka nyenyekea ama ufinywe nyewe.
Ay,
Jo, hiyo raya lakini jo, ali risk sana.
mm. Mm.
Na yuko lucky sana nimechekizwa ametoka with a broken arm. That's the best inaweza happen jo.
Mm.
I think nilikuwa nabonga na nani jo? Nilikuwa nabonga na Watenge.
Mm.
Sijui kama hiyo part ilikuwa captured. Niliuliza kitu Watenge. Huyu msee angedu hivi in the 90s. Unajua Watenge alikuwa karao in the 90s. Siku za nani?
Za Moi.
Za Moi. Unajua Israeli sema nini jo?
Mm. Mm.
Right now he'd be living with a disability.
Mm.
Sikia jo.
Living with
Hii ni raya 1990 jo, inakwambia he'd be living with a disability. Kwa sababu unakumbuka hizo siku like tukiwa watoi tuko tunaambiwa usicheze na polisi. Kwa sababu ilikuwa kofi ya polisi wa Kenya.
mm.
Yuko japo hivi jo unasema
Mm. Ni ya stima.
Mm.
KANU, oh, KANU ya jenga hizi.
Ah. Ah.
Ilikuwa ina kureset.
Juu unajua hiyo time you guy ulikuwa unafungwa na unapigwa kiboko, si unajua?
Mm.
Yeah.
Sijui kama bado iko, but hakuna hiyo kiboko.
Siku hizi hakuna hiyo kiboko.
Mm.
Eh, nilikuwa nasikia mabuda wakisema mimi nilipigwa moja, sitakuja kucheza na serikali tena.
Three strokes of the king.
Unajua hiyo kiboko ilikuwa lazima
Inakuwa hiyo story ya kiboko ya stima.
Eh, kuliko
upimwe.
Mm.
Sijui hata ilikuwa ni kiboko, tunafaa tu na ni kitu sijaiuliza.
I think ni zile tu mami.
Uliza huo kwa tenge huyo.
But kulikuwa na strokes of the cane, but ilikuwa
Mm.
Yeah.
ya stima ama nini.
Mm.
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 I think kulikuwa tu unanyooshwa thoroughly.
Na raya fulani, si ndio?
Mm.
Mm.
But cause ilikuwa lazima upimwe, daktari ya certain kama unaweza itake nini, vitu kaa hizo.
Unaweza handle.
Oh.
But mimi nda advice vijana, usiwe dhubu, usijitupe
Mm.
Mm.
ati karao tu rashie, sio unaweza piga karao. Brother, kuna makarao hapa. Wale wako, unaweka huyo traffic, huyo ame go to standard training probably.
Yeah. Mm.
Bro, kuna watu wa units zingine.
Mm.
Mm.
Lakini nini?
Those niggas you can't mess with them
Fanya
Mm.
bana.
toa fujo uone.
Eh,
You can't.
Huo buda pia
wanaweza kudumbaya.
Huwezi.
alinisema kitu interesting sana. Nga Sonko alisema huu boy alikuwa bodyguard wake. Aje hivyo, huu karao alichapwa alikuwa bodyguard wake.
Mm.
Mm.
So nani, Watenge alikuwa anasema huu nani ashachoka. Unajua ile like umefanya karao for so long unangoja pension.
So you don't move like you used to, nacheki. So hata akichapwa ilikuwa tu ni ile kuzeeka tu ya otherwise ingekuwa in the heyday ka Israel kwa bodyguard, unajua lazima kuwe ni mse anaweza
Lazima
Yeah, ako fit.
takola.
true, true, true.
Yeah.
So huyu msee pia alikuwa lucky, unajua. But unacheki tayari mkono ishavunjwa 'cause wanajua yeye ni boxer. Nacheki usha.
Mpaka uso ameguzaguzwa. Ameguzaguzwa, alikuwa na madent.
Also unaweza try kuimagine zile tu internal zile wali make sure si za media. Na kama setiwa moja ya tumbo.
Makahasho.
Unaona ka huyu boy ni jana ama ni juzi huyu alirush kwa kabla nini isomwe
Yeah.
Ile treasury
Yeah.
Treasury akachukua, unavile alishikwa na mbogi ya watu kaa 30 wamekubeba.
budget ule.
Musema kitu kaa hiyo, kama mko group hivi mnataka kudu eri mtume dem afanye. 'Cause chali unajua ukishikwa kuna ule go for
For the jugular.
For watoto jo.
the watotos.
Yeah.
Shika
Yeah.
Again, wanafinywa.
proper na grip.
Uga wanafinywa.
Finya.
Yeah.
Wanafinya you guy, wanakufinya. Kwanza upate ule karao mwenye hajabeba. Nena upate umebeba. Hii ndio inakutanganya. Hii ndio inakutanganya ukucha hapa. Hatutasoma budget sababu ya hii kitu. Guy.
Eh?
Ndio umebeba jo.
Ameshika doria.
Period. Ati sababu ya hii kitu.
Hiyo raya tu alibebwa juju.
Wanataka kutudinya akili, eh?
And then alipelekwa kotini the next day. Akona bahati juu ingekuwa kitambo ungeuliza kwa anapelekwa kotini lini?
Ah, kitambo ingenoma.
Unajua kitambo ulikuwa na lost like a wiki hivi.
Ah.
Wiki hiyo wiki moja mahali penye huko wewe tunajielewa.
Yeah, utabaki umekubali.
Sheria siku hizi inasema karao akikubamba yuko na 24 hours ya ku present before a magistrate to a court of law.
Court of law.
Oh.
So
Alafu talking of magistrates jo, rest in peace ule mother alikuwa anaitwa nani jo, ule Monica
Monica.
Monica, pass, rest in peace.
alidedi jo.
Oh.
Like hii fala alikuwa anaitwa Monica Kivuti jo, rest in peace kwake.
Sad bana.
It's so bad that your job ina, unajua yani inakuonyesha vile kifo waga, I don't even know how to describe it.
Yeah.
Inakuwaga yani uko healthy kabisa, wewe umeenda kudo job yako, hakuna story kaa isha happen before, so hakuna mtu anafikiria kuna, 'cause hata States, mchiki States raya ilirukia judge haikumshoot. States hiyo raya jo iliruka jo, ilikuwa kwa hewa iko like you bitch, eh.
Nakumbuka hiyo raya.
Ilihandliwa jo haraka jo, but hii raya ilichapona ni jo, so huo nani amededi 'cause ilimchapa ya stomach, wasi waliona tu thigh, ilikuwa stomach na
Haraka, madam bana.
Oh, stomach na thigh.
thigh. So ilimdestroy intestines kabisa. Unajua kuna ile level 2 hawezi survive.
Li rupture.
So rest in peace kwa Monica Kivuti.
Rest in peace to madam. Ni sad your story.
Alafu pia ikanikumbusha like part of the stories, kwa sababu watch part 2 ya Watenge, waende waiwatch, eh. Watenge alipatia story fulani interesting sana. Wachikigi vile mse kama Ruto akifanyaga the guard of honor, wale mabodyguards za mwachagi. Ni juju ya nini kitu ile happenigi jo India jo, ya Sri Lanka.
Yeah.
Kuna prime minister wa India anaitwa Rajiv Gandhi, aliendaga pale jo, raya jo, unajua hizo gana zinaga bullets, raya ilinua jo ikamseti jo ya kwa try kumdedisha jo, but akudedi.
Gandhi, yeah.
Yeah, jo.
Oh.
So ndio inafanyaga hizi raya zinakuwaga rada. Na we ni soja umejaribu tu Gachagua, unachukuliwa haraka.
Eh?
Unatry kusema rigi,
Ai.
Hey, kumbe ulikuwa unatry kusema rigging.
Ai, eh.
Yeah, you guy. Unajua, you cannot write rigging without rigging.
Without reggae.
Yeah,
Yeah.
Ah.
utakuwa umeenda kwenda jo.
Mm.
Yeah, so ati ndio fanyaga hivyo, like lazima hiyo security kuwe. Alafu hizo ase wote wa guard of honor, hakunaga bullet.
Mm. Mm.
Yeah, inakuwaga just in case raya ifiatu.
Oh. Oh, lakini bado ile upini siko hapo juu.
Oh, isifiatue.
Huh?
Yeah. Yeah, ukisikia ila.
Oh. Eh. Hmm?
Ukifiatu usifiatue. Yeah. Yeah, ukifiatu
Eh, ni
Ikia tu
usifiatue.
serious.
sikia tu.
Yeah.
Ni serious.
But talking of kufiatua jo, kama kuna raya zimekuwa zikifiatuliana ni ma pastors ama online pastors, eh? Pastors Kenya imekaa ikakuwa ni a mockery, yes? Like kumekuwa na a lot of clowns wana claim hao ni pastors. But saa hizi of course kuna wale wasa wanajua kuimonetize. One of them ni Pastor Ng'ang'a. Unajua ile raya jo huwaga ina move crowd jo, huwaga iko nazo jo pale.
Yeah.
Alafu so saizi Kanyari pia ameanza kutumia social media na amekuwa akitengeneza pesa, si ndio?
Yeah.
Haya, ametengeneza pesa mzuri. Ametengeneza pesa mzuri sana.
But majuzi alikuwa na beef ama?
Haya, majuzi alikuwa na beef, na mapasta watatu. Anasema mmoja ni Ng'ang'a, sasa hiyo raya yako.
Wow, Ng'ang'a, okay.
Anasema atakuta hiyo raya.
Yeah.
Mpaka amewambia wakamkono.
Pigane kwa jina la Yesu.
Alisema ukitaka mkono tuwase nayo.
Tuingie ya kiroho sasa. Ya kiroho sasa unajua ni ile ashindwe.
Shindwe, Ati from physical to
Kukemeana.
But
spiritual.
Machant down.
And then sasa ya tatu ni ya Mambanga. Alisema akitaka wapumuliane kilo.
Oh.
Watapumuliana. Ako ready kabisa. Ako ready. Juu kuna do.
Hapo lakini mimi na support Ng'ang'a tu.
Juu hiyo time alikuwa anasema hivyo, alikuwa mpatiwa present ya ndae mpya. Na muumini wake mmoja.
Oh.
Watu wako
Nani Kanyari?
Mpaka anasema kuja wakuone, kuja. Watu wananipenda Kenya, kuja wewe mama. Ilikuwa ni mmadha mwingine hapo.
Kwa mother. Yeah.
Yeah.
Shit, alituandae.
Ndae mbichi you guy.
Damn, iko nini za podcast we change lives.
Yeah. Kanyari Kanyanya.
You guy unajua ni vile wewe sifa.
Ian anahitaji gari ya kwenda Gathiga. Ian mwambie jota wakikupatia kitu itakuwa inabidi tunakasukuma tunakashtua.
Mnakafisha tu hapa kwa highway.
Yeah, jo.
Nawaambia niko saa pengine.
Wamtafutia hata kakadimio ama kanote bana.
Yeah, jo.
Kadivyo.
Kadimio ama kanote.
Hii ni gani hicho anapatia? Oh.
Kanyari anadungwa na Kanyari ameanza juzi.
Yeah.
Na iko nini imekuwa hapa you guy miaka.
Send out a passionate appeal jo. Kama kuna mtu ameguswa mahali kiroho, anaweza tafutia Ian Kadimi ama Kanote za get Kano mshadha.
Si ndio jo. Yeah.
Please, please, please.
I take note.
Alafu unajua mimi kitu moja niko sure mapastors wana salivate saa hizi.
Take note.
Yeah.
Ni ever since anaitwa nani jo? Michelle Ntalami aseme sijui aliona nani. Because Michelle Ntalami number one ni ka CEO. She's a CEO, si ndio? Anaona ile Marini Naturals, ya kutengeneza nini for natural hair. Alafu on top of that ni ka rich kid fulani. Unajua ni ka trust fund kid, eh? Buda alikuwa na ka kitu.
Yeah.
Buda I think alikuwa ni head of CMA.
Yeah.
Mm.
Yeah, Capital Markets
Something
Capital
Authority. Unajua
capital.
Authority.
pale ni pesa ama NSE National, yani ile Nairobi Stock Exchange.
Yeah, moja hizo.
Pale ni pesa. So try kuimagine huyo demka huyo unajua kishaanza hizo lazima I saw an angel. Mi kama ni pastor niko I saw an angel. Hapo na whisper kwa masikio yake, oh that man is evil.
Tuiombe.
Ilete kwa kanisa tuiombe. The next day jana nilipata pale CMC John imetoka na kirange.
Maombi ilifanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni Michelle Ntalami. Mimi niko na Michelle kwa lami.
Yeah.
Hizo nini wagani? Zinaitwa kwa Michelle.
Michelin.
Oh, ni Michelin. Oh, ni Michelin kwa lami.
Michelin.
Sitaki kujua jo you guys. Yeah.
Unaanguka nazo kwa lami mbaya.
Niko nazo kwa
Yeah.
Na anafaitiwa,
lami jo.
Fired up.
Yeah.
mapasta wanamdai kabisa.
Yeah.
Yeah, anakuja.
Mapasta wanamdai, Mapasta wanamdai.
Mm, mm. Nangoja TikTok live yake.
Eh?
Mm.
Ya Michelle.
Yeah.
Yeah. Mm.
Yes, sidhani kama anaweza ingia huko.
Mm.
Unajua hizo maeria, yeye ni mtu wa Instagram. Unajua hizo maeria za TikTok ni maeria tu za raya. As in, hata ile lugha inaongelelewa huko sidhani kama mababi wanaweza. Hiyo si application ya mababi you guy.
Yeah.
Hiyo ni application tu ya raya zangu jo.
Mm.
Raya za kawaida.
Yeah.
Yote wale mademo wana go live huko.
Mm.
Wana go live ile kiraya.
Oh, TikTok.
But kuna ka
Rapture anatuon tusiingie.
Na kuon juu.
crowd atapata,
I might.
Eh?
'cause cool kids pia wako huko wengi.
Oh,
Yeah, cool kids wako.
Cool kids wako ni vile so unajua Githare ukikua haiwezi shika hiyo line ya cool kids.
wanatulia.
Yeah.
Inaitwagaje hiyo nini
Algorithm.
I'll go.
algorithm hiyo?
Natafuta shida.
Algorithm yako ni Ozambe.
Yeah, jo.
Ozambe. Haiwezi shika hiyo.
Yeah.
Brother, kuna ukienda huko jo watu kasi tulikuwa group of schools. Ukipata zile tuna discuss about machuo tulikuwa
Yeah.
Okay, Jamhuri ni group of
huko.
Oh.
school.
Ndio nashindwa hata mimi.
Yeah, in a group of school.
Yeah.
Wapi?
Nashindwa jamu.
It's a big school.
No, Jamu niko nda tuition.
Hata huyo msee anakuangalia ni aje.
Alafu unajua vile umesema hivyo imenikumbusha kitu jo. Unajua nili notice jo nikiwa majuu.
Yeah.
Unajua TikTok wana ads. TikTok ya majuu. Ukiwa unaingia pale jo. Huko hivi alafu unashtukia jo ad imetokea Coca-Cola. Alafu ni ad origi. Raha za kule zina ando jo. Yaani third world jo tunaga bahati jo.
Mm, mm,
Huko hakuna ads. Huko utakuwa like the best TikToker jo.
mm,
Hakuna jo. Huko tu pale TikTok unatoka TikToker.
mm, mm,
Hakuna kitu inakuja jo.
Hata kuna raya fulani niliona anasema hivyo kuhusu X. Ni ka big fish fulani kwa X. Kanafanyaga stories za sports. Kalisema kuna time alikuwa majuu, ile do aliingiza kwa X haizi compare hata kidogo na ile do anaingiza kwa Kenya.
mm.
Na ma views huko zilikuwa kidogo hata kuliko zile anapata hapa.
Yeah.
So sisi you guy tuko tu, yani tunaangaliwa tu ni kama si raia za kawaida.
Na si ndo tunahitaji hizi job jo, unajua?
Like huko majuu kuna nini. But hiyo story ya madem kuingia kwa church juu inakuwaga ni shida. Because wakiingia uingia kabisa, unajua?
Brother, au semaga kuna 3 prisons, au sema hizi theory zangu theory zangu ni wa different.
Jo.
But watoi jela wanasema ni shule. Mabuda majamaa wanasema jela ni jela prison. Madem nasema jela ni
Kanisa.
Faith. Oh, yeah.
faith. Faith. Wakiingia alafu ndo rahisi kuingiza na kwa radicalize huko ndani. Akishika.
Na Ntalami unajua ameshika mpaka sasa picha zake kuna binguni nyuma. Umechekeza picha zake mpya?
Yeah.
Oh.
Ah, you guy ni mawingu jo.
Mm.
Sasa hii ma likes zile ziko hapo mingi.
But ni
Ni Pastor Ng'ang'a Kanyari.
Yeah.
Unaona Pastor Ng'ang'a shared this post, unashindwa ni aje?
Yeah. Unajua waoni
au jo
Oh shit.
manini mawingu hivi.
macrooks hao bana.
Wanaona wings you guys.
Wow, unajua saizi ndo naona jo.
Alafu wako na hiyo umeona hiyo chain yake ya cross. Kuna chain mpya ya Ntalami.
Ya nani? Yeah.
Zile zingine zilitoka.
Ameingia serious.
Yes, ai. Nguo ni ile zile, unajua zile upigwa pasi.
Yeah.
Mm.
Zile nguo wagana zinaitwaje hizo nini?
Inaitwaje hiyo kitu?
Pleats.
Bas.
Pleats.
Hizo sasa ndiye anadunga zile
Zile za Wagithomo.
inaweza pigwa pasi.
Ngoja. So unataka kumaanisha ametoka kwa animal prints to pleats.
Jo, ametoka jo kwa hizo jo.
Umecheki hizo nguo? Sahii ni serious robo. Si ati nini ama nini, serious.
Mm.
Hata kwa comments ukileta lugha ieleweki ni blockment.
Mm.
Yeah.
Alafu jo, unajua hii statement nilicheki jo nikiwa majuu jo.
Wewe unajua tu madem.
Yeah? Wacha nijitetee because of time differences I could not respond.
Yes.
Skiza jo, hii ni vile alisema, last year I hit rock bottom. One night in total surrender, I cried out to God, questioning his existence. In an instant, I felt the most overpowering rush of love and light engulf me. A thunderous, beautiful voice called out my name, Michelle, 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 3 times. He blinded me and threw me to the floor. In that moment, I knew I was in the presence of the Lord. Then God said, yes, I am real. Yes, I've seen your pain and I've seen through it all. Yes, I am. Then for about an hour, God showed me visions and spoke to me about so many things in my life. The depth of this entire conversation and experience cannot be put in words. I will share in time. Then God isolated and sanctified me to this day. Here's my absence on social media. Kiplace moja imenibamba ni, eh?
Mm.
God showed me visions. Guy nashindwa kama Chris Mureithi alikuwa kwa hizi visions. Chris kwa
Ai.
Ndio Chris jo alikuwa
Yeah.
hiyo sekta cheki nayo jo.
Nakumbuka Alikuwa
Yeah, kanaitembeza.
Alikuwa anailamba na anailambua jo.
Yeah.
Yeah jo.
Chris Mureithi manzi alikuwa anaitembeza mbaya.
Mm.
Alikuwa anaitembeza mbaya, lakini Odema ananibamba sahi. Dem akipata dini you guy ni inakaa hujazoea dem ampata dini. Robo na jana wamezea. Anaishikililiaga kabisa.
Sa mi shida yangu ni moja, eh?
Oh, hold Joe.
Vile amesema, a thunderous beautiful voice called out my name, Michelle, 3 times. Kujua which day was that? Where was Ian? Ian alikuwa tu kwa window iko Michelle, Michelle.
You guy alikuwa undercover.
Yeah.
Ian, tell us, where were you?
You guy alikuwa undercover, you guy.
Yeah. Because kitu kama hiyo ni bambaga sana.
Alikuwa anakapitia.
Yeah.
Mtu akisema kitu kama ilikuwa happenia. Because ka ili happen in real life, mimi naweza jam jo na Mungu jo. Niko like, I've been asking for you. Wajira time unakuwa in the midst of poverty.
Yeah.
Poverty imekutandika uko, God, where are you? Poverty na kanyaga.
Yeah, talk to me.
Talk to me. At least chase the devil away.
Mm. Huyo alikuwa naye for 1 hour.
The devil of poverty amekuwa na watch
Alikuwa naye for 1 hour
1
for 1
akimwonyesha
hour.
hour jo.
visions jo. Mm.
Afu ni a beautiful voice.
Visions.
Mm.
Sasa mademu toa hizo.
Does God has a beautiful voice?
Mademu toa hizi.
Beautiful voice.
Oh.
Akiokoka anaweza kutolea zingine mpaka ushangae. Ni maana msemo ukiona demu anaanguka chini pale kwa altar, usiseme ni acting jo.
Mm. Mm. Mi nakumbuka kuna dem ilikuwa na kimbiza back in the days.
Ako serious na hiyo story.
Siku zangu za, kutafuta hii kitu you guy.
Yeah.
Tulitafuta kuliko kazi. Dem ilikuwa na mezea mate jo. Kaniambia ni aje. Kuja over, yeah, kuni invite tu. But I thought kutakuwa na hata kama ni hug jo. Unajua hug?
Unajua alikuwa kudunga tu hug unaenda ukinuka valon yake
Mm. Mm.
inakumaliza mbaya.
Nasikia tu Vala.
Mm.
So
You guess ni Kabete girls.
Nakakumbuka.
yeah, dem alinitolea Book of Isaiah jo.
Eh?
Tulisoma chapter moja.
Yeah. Yeah. Walikuwa na expect akupatia kitu ya
Shida yangu ni hata angetafuta ile version naelewa jo. Ni hii thou year.
Mm.
Yeah.
Ay, ay, ay. Mm.
This ilikuwa ni thou shall not get this.
Ay, ay, ay.
Yeah. Oh, damn.
Mm.
Jo, najua jo.
Okay.
Mm.
Hey, jo alishikilia dini jo. Na kaniambia like I'm enjoy her afternoon.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Oh, hiyo tu ndo mlibonga?
Hey, tulisoma tu yote. A whole chapter.
Alafu unajua mi nikigo back to his statement ni he blinded me and threw me to the floor.
Eh. Ai. Mm.
Mm.
This is a romantic dude, blind and throw her.
Eh?
Yeah, niko I'll blind you and throw you to the bed.
You to the floor.
Zi una throw to the bed.
Eh, eh.
Yeah.
Alafu namkumbusha real nalinga.
Eh.
It's better than plastic nalinga.
Yeah.
Lakini dem kama amezoea plastic hivyo joku.
Z amerudi kwa real.
Mm.
Ah, kawe haizi kuwa the same.
Z sasa sidhani.
Mm.
Niko sure Chris alikuwa anaitandika 3 hours na iendi chini. Umekuja na real jo, after 1 minute uko Oppo Serena.
Ay, eh, eh.
Ni hard jo.
Mm.
Yeah, kozina nikumbusha kuna time tuko na bonga juu ya kunyonga jo.
Yeah.
Tukauliza ile inaitwa robo ikadeny.
Mm.
Ikasema iko ready kutake inaitangwa nini?
Yeah.
A lie detector test.
Yes.
Mm.
Yeah.
Iko itachukua Biblia iseme mimi sijawahi kunyonga.
Mm. Robo jitetee kwa hizi raya za kawaida.
Yeah, robo unasema
Yeah.
No, me just like Peter denied, eh?
hujai nyonga life yako hata.
Mm.
Pia mi nasema zote I deny, deny and I deny.
Eh.
Mm.
Till the cock crows.
Till the cock.
Three times.
Yes. Oh, okay.
Okay.
Nyonga ni blunder jo.
Mm-hmm.
Mm.
Nyonga ndio inafanya inakutoa kwa game, eh.
Sasa huwaga naambia hizi raya anaziamini, so wewe waambie tu.
Mm.
Mm.
Mi nyonga aje.
So Rapture pia unataka sasa kutumia leo kusema hujai nyonga.
Mm?
Hii raya husemaga hivyo.
Ah, zi mimi wet dreams ndo waga zinanitafash.
Eh.
Eh, sinajua wet dreams si kunyonga.
Bedrooms hizo ya kutafa, especially
Eh. Oh, si kutumia mkono.
Eh, hukutumia mkono.
Okay.
hatukika
Hivyo.
Eh, eh.
kidogo for a while, eh. Alafu aziwagi hata ukiwa teenager pekee.
Mm.
Ya, hata sai tu bora
Yeah.
Mm.
ukae for a while, alafu una diet, unakula vizuri, nini nini.
Ukiwa
Eh.
Usiku tu una dreams zina come,
ah.
Yeah.
Mm.
eh.
Okay.
Eh, mi nimezipata pata.
Zinakaa. Okay.
Eh, nimezipata pata naja. Eh, nini silikwambia mi ni mtu wa ndede kudoz. Eh, so ka bed sheet kanachafuka na katupo huko kwa karae. Kuna siku mavijana washasema, baba kwani ulitoa makamasi na bed sheet? Nikasema wewe wachilia bed sheet wewe. Siguze bed sheet hapo wewe. Wacha mama wafuata.
You guys.
You guy jo niliruka jo kwa bathroom jo teke moja jo haina wengi jo. Namuuliza ni nini jo unafanya kwa nguo za babako?
Haujui ni laana.
Mwambia hii zamani mtoto angekaribia hata boxer ya babake. You guy nilizusha jo.
Yeah.
Nilizusha.
Mtu yeye na the brothers. Hey.
Lineage.
You guy nilitoa mpaka culture jo.
Eh.
Nikasema ingekuwa miaka ya kitambo nyinyi, mnajua mngekuwa mmelaaniwa sasa.
Ngekuwa amechizi.
Mngekuwa mmelaaniwa. Ni kitambo hata ukiona tu mapaja ya babako ulikuwa unalaaniwa.
Yeah. Hii raia inatoa za ovyo. But mi vile muambiaga raia jo, mimi sidanganyangi watu.
Mm. Mm.
Mi nasemanga at this rate nafaa kutafutwa na KWS.
Mm.
Sababu zile monkey nishanyonga kwa hii dunia. Mi nimenyonga monkey mpaka jo nikienda KWS.
Eh.
Naendaga pale ile naanza kuambiwa unajua it's an endangered species.
No monkey is safe, eh?
Yeah, no monkey safe.
Ati no monkey safe.
Yeah. 'Cause I believe ukinyonga kabla upatane na paka mpya especially, utakuwa sawa jo. 'Cause paka mpya pia inakuwaga ni stress jo.
Mm.
Mm.
Shanotice jo, paka mpya ufanyaga ni haraka haraka. Paka umezoea at least inaweza brrr, alafu kwa brrr.
Yeah. Mm. Mm.
Paka mpya jo inakujaga uko like, hey! Ashita hii makamasi yote hii. Yeah, jo.
Mm.
So mnataka kujitetea, nyu jiteteaje kwa paka mpya jo?
Mm.
Kwanza especially wewe, since you are single and ready to mingle.
Mm. Mm. Ah, mi sijiteteagi you guy.
Mm.
Eh.
Mi dem akubali tu ka 3 seconds yake teke teke. Tukimaliza hiyo mchezo. Na nimevaa boxer jo you guy, nikienda kwa balcony teke. Akianza, "Oh, you're not cuddling." Naambia, "What are we cuddling in this government? Can you relax? Mna cuddle nini? Hii serikali ya Ruto jo si ya kulala kwa kitanda kama kuna kitu unadu." Either ni kuna usingizi ama sekete inaendelea.
Sio kuchill.
No sleep.
You guy jo. Hizo cuddling unaanza kukumbuka mawazo. Juu
Una kucuddle na una cuddle na David Ndii.
Unaanza kumhold tight.
Yeah.
Unajua unaanza kumgrip tight, ako like rapture, niachilie.
Yeah. Alafu unajua kitu imenibamba vile man, no nini ati serikali ya Ruto kumsha kuna kwa na ngoma inaitwa No Sleep Till Brooklyn.
Yeah. Mm.
So ile yani No Sleep Till Sugoi. Yeah, ni kubaya.
You guy, tumekosa raha jo, raha zicuddle. Raha zicuddle hazifanyi kitu yoyote.
Yeah, ni noma. Mi unajua mi hata noma yangu si Ruto, noma yangu ni Ndii. Unda kufunga macho tu hivi kwa bed.
Deep.
Unaona tu Ndii.
Hata huwezi go in deep sleep.
Watu ziende Ndii. Ni David Ndii.
Anatokea je.
Amekupatia stress mbaya.
Unaenda kukula hivi tu kitu, mpata ka slice moja ya bread unaenda kukula.
Eh, yeah.
Unakuwa unakula ile mawe David Ndii alikwinda nao Goliath.
Eh,
Unaenda kuhug mama, unakuwa una hug David Ndii, inabidi unaisukuma kando huko.
yeah.
Ni noma jo.
Alafu anaongea mbaya ule budacho.
Anaongea bana. Hii finance
Ule buda anaongea mbaya sana.
Ametusi watu sana,
bill ni noma.
Alafu unajua kwa CV yake ashaishikwa na Moi jo.
ametusi.
So jitetea vile ni a true freedom fighter, sisi mafala.
Zi.
Si anatuitaga jo mafala wa Twitter jo.
Eh.
Tunaongea tu. Yeah, hiyo raia ilikuwa arrested na Moi, ikakuwa released.
Yeah, he was a Moi prisoner.
Yeah, ilikuwa Moi prisoner, ikakuwa released without charge. Lakini unajua ukiona hiyo kwa CV yako unaweza kuwa kichocha online.
Mm-hmm.
Mimi mnaongea nini?
Oh.
Mm.
Yeah, Moi hakunishtua.
Na alibambua mwaka gani hiyo? Mama anajichocha.
Alibambwa time nyingine. Ameshare, haukuona alishare list. Yeye mwenyewe ndiye alishare list jo.
Unajua ni raha ya kujichocha, inaweza kuwa inajichocha.
Maybe alireleasiwa cause he seemed harmless.
Ilikuwa kweli, ilikuwa kweli.
Idea zake zilikaa like they will never see light of day. Mm-hmm.
Wacha nicheki jo, alikuwa.
Because wale watu walishikwa na Moi.
We are suffering.
Because pia Miguna nishasikia akisema alibambagwa na Moi. Watu wengi wanasema walibambagwa. Lakini wale tunajua ni Orengo na ule Martin Shikuku, Masinde Muliro, nani mwingine?
Mm. Paul Muite.
Of course.
Paul Muite alifungwa na akaandikiwa three strokes of the cane.
Hey, Paul Muite.
Yeah, kuna list.
Paul Muite Jona.
Kuna list alishare ni category 4 list of Nyayo House torture survivors released without charge. So number 43 ni Kareithi James Mwangi, number 44 Wagothe Getao, ni Waguthi ama ni Wagothe?
Waguthi.
Alafu 45 ni Mwangi David D. Yeah.
Hiyo raia ingeachiliwa.
Alafu 46 Njoroge King'ori. Unacheki jo, ila iko ya mimi number 45. Number 45. Yeah.
Rai.
Inajichocha mbaya. So inasema hakuna kitu yote tunaweza do jo hii story. Itabidi jo tupokee ushuru jo. Unajua.
Nilicheki anasema Gen Z ni raya haziwezi tokea kwa streets. Ni raya keyboard warriors, you guys. Inaitwa keyboard warriors.
Keyboard warriors, lakini kuna ile time ya COVID walimpeleka mbio. Ile time ya COVID kuna time sijui alileta story gani. Watu walikuwa wanamchapa na economics for one one.
Oh, amezei pia huko.
Unashindwa mpaka unashindwa bana. Kuna mtu akamwambia wewe uko hapa tu unabishana na watu wako Mogoka kwa one bedroom huko Kangemi. Ndi pia ni
Lakini jo.
Na unajua wachokagi hao.
wamekukalia wewe ndo kazi sasa. Wacha ni deal
Hawachokagi.
Lakini alafu unajua story ingine on the day tunashoot hii story ni ile siku Gachagua aliishia Nyeri akabaki amesema iko nene, si ndio?
na mzae.
Mhm.
Jo, inaitwanga ni Honorable Aden Duale. Kutakuja jua vile hizi raia jo zinakosea Gachagua heshima. Imequote Chinua Achebe. Chinua Achebe alisema whenever you see a toad jumping in broad daylight, then know that something is after its life. Unacheki jo.
Mm.
Raia sasa imetoka kuitwa village, sasa inaitwa tu frog. Inaitwa frog ni chura.
Mm, mm. Chura.
Yeah, jo. Alafu usisahau on top of that nani pia aliitishia.
Chura mruka ovyo. Eh.
Kila mtu anaitishia, pia nani ameitishia, anaitwa nani? Moses Kuria. Ati an impeachment loading. So unafikiri wanaweza impeach raia? Kuimpeach wana need what percentage?
Mm.
Atatoka peke yake ama na Ruto?
Si ana impeach wewe peke yake.
Impeachment loading.
Alafu sasa wataweka mtu hapo ama Ruto atakuwa solo?
Sijui wataekana. Sasa itakuwa Ruto solo.
Juu Ruto kuwa solo jo.
But threshold.
Itakuwa Ruto solo.
Wajua pia lazima wameet threshold ya kumimpeach just because I see eye to eye na number one. I mean hisa utaimpeachiwa. Uone hata kuimpeach tu magovernors vile waga ni ngumu.
Ni kazi.
Hizo ni say tu. And then politics, musema politics ya Kenya.
Yeah. 'Cause
Anaweza make declaration leo amejam na number one. After 2 days wapate pale Serena wanakunywa juice baridi tamu ya passion.
Alafu I think wakimuimpeach sitamsaidia more.
Wana share love, na noma imetoka.
Unajua?
yeah.
Itamake more popular.
Itamsaidia sana, itamsaidia sana.
Kwa saizi noma zote za hii gava itakuwa si zake. Unajua kile walisema noma zote zilikuwa Uhuru na Raila.
Kwanza walimwambia hajasoma jo.
Sasa itakuwa hii raia iko. Mimi sikuwa hapo.
Manze hata niliona mpaka nini, kuna jamaa alimmekia hoodie The Villager.
Aliambia sijasoma.
Mpaka ameioda. Anasema nipatie hiyo nifae. Wananiita villager. Wananiita muona kijiji. Alikuwa hiyo kitu alijam nayo. Alijam na hiyo kitu. Akasema ni nani hana kwao? Hata mtu akikufa si anapelekwa kwa kijiji. Sasa alijitetea hiyo story jo. Hizi raia zinasema ni villagers. Umesikia hiyo slang wanatumia kwake sasa hivi.
Yeah.
Wanamuita villager jo.
Politics ya Kenya ni noma.
So kuna nini, kuna hizi raya zimeamua kunini kuzata on the same day. Hii raya inaitwa Kimani Ichung'wah iliandika, "Nationalism is viewing the entire nation as one while appreciating our diversities and rejecting tribal lenses. The entire country deserves equal development and a share of the national cake. It's myopic to project tribal insecurities and use ethnic lines to segregate and fragment regions. Kenya needs national leaders, not tribal lords." Hii ndio kitu moja waga inanibamba. Hizi raya na vile usemaga au speak na ni double speak. One minute unasema hivi jo, you guy, alafu unaenda pale jo, you guy jo, ukionanga hizo list za gava zinakuwaga tribal.
Double speak, yeah.
Wajua hizo list za gava hivi ziko hivi design. Saizi ukiwa na application, mi na robot hakuna haja tu apply jo. At least nyi wawili mna stand a chance, unajua hivyo.
Hiyo O ikionekana you guy.
Yeah, ni hivyo jo,
Hiyo O ikionekana ni noma.
Oh no.
Hiyo O
Yeah. Well, ni oh no,
Unasema hiyo ati saa zingine
Oh no.
eh?
ni oh no mpaka hata Osman apati job, Oscar apati job, juu ni wa oh.
Yeah. The only O inapata job ni Oscar Sudi. Yeah, alafu unajua na kijaka Sudi.
Eh.
Songa kando jo.
Toka.
Yeah.
Eh, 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 eh.
Sudi. Yeah. So hivyo ndio iko, but itakuwa interesting sana kufuatilia hii politics na kucheki vile itaisha. Na inakuonyesha vile hizi raya jo waga hazisikizani. Alafu sasa from now henceforth kupata nini jo, kupata running mate itakuwa hard because itakuwa inabidi unabembeleza tu raya. Kwa kubali tushinde, alafu tukishashinda nikutese. Takutesa.
Ai, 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 ai.
Aje hivyo?
Yeah, jo.
Kudhaka seat jo ni kuteswa. Lakini mimi siwezi kata running mate. Ai, as long as we are all mortal. Inamaanisha hii raya inaweza pata siku mbaya.
Yeah.
Mimi nitakuwa hapo niko like, yes, I'm the running mate. Yeah. Mimi naweza peana wajaka haraka mbaya sana. Ruto anidungie.
Yeah.
Ai, Ruto anidungie nitakuwa pale hakuna mtu kama Ruto.
But
Ametumwa na rais. Alafu jo niko hapo na encourage Ruto.
Eh.
Panda ndege mara mingi sana.
Tumia boy.
Tumia zote. Boy.
Alafu anamwaga do sa hiyo area.
Yeah.
Anamwaga do huko Homa Bay wapi? Anamwaga do mba.
Yeah.
Hata kuna raia nilisikia Kibonga. Ni raia hizo ma area. Sema tu pesa naye tutakula. Hiyo naye pesa alete. Wanakula hiyo do.
Yeah.
Juu alikuwa anasema raia zinapewa hizo tisho za yellow. Vile inafaa.
Yeah. Kula lakini ana waste tu effort jo. Kula hata akina Jalango.
Anawapea matisho mbaya.
Kula hata Jalango atamwambia jo. Kula ni ku waste effort. Yeah. Kwanza vile amedo economy itakuwa hard sana kumsell. Unajua hivyo? Itakuwa hard.
Hata pata kura kiasi.
Zile raya na roll nazo ni Jalango. Ule msengine anaitwa nani? Ule senator wa Kisumu.
Omolo.
Ni Omolo kweli? Senator.
Raymond.
Raymond Omolo ni whatever. Huo ni PS.
Oh. Oh, huyo si naonaga wakirol naye sana.
Kuna raya fulani hapo ya Kisumu, senator wa Kisumu. Ogo, wacha nitafute mse. Hizo ni raya jo hazina any whatever. Like the most popular wasa wanafuata Ruto ni Jalango. Nacheki. Yeah, alafu unajua Jalango ni vile nilikuwa naambia say what's in a name. Jalango inamaanisha, unajua kile inamaanisha na Kijaka? Mkale, unajua hivyo? Yeah, so itaga wakale Jalango.
So unajua yeye vile he's just gone home. Unajua, raya ziko tu hivyo. So but ni tricky sana.
Yeah.
Kisumu senator anaitwa nani jo? Kuna mse. So I think hiyo yake ya kunini, the only way Ojienda, yes.
Alikuwa ni lawyer Ojienda. Ojienda. Ojienda.
The only way yake kusave ni Central. Akina Ichung'wah na Dede, hizo ndio raya lazima zipatie budget jo.
Mm.
Afu unajua mi kama saizi ni Ichung'wah na Dede najipanga jo. Ambia nimeenda pale kwa ground, wameniambia wanataka 100 million.
Mm.
Wewe nachukua 80 na hiyo kakai. Na kama 20.
Eh.
Waliweka hiyo hayatoshi, kwendeni huko. Unajua hivyo
Na
Yeah.
unakulia.
watamkula na watakulia, watakulia,
Yeah, unakulia jo. Yeah.
Eh, noma.
watakulia because hii ni raya ya kutoa, ni raya ya kutoa do, so watamkulia vile inafaa.
Yeah.
Juu you guy, unajua wasapere mahali kuna do, you guy, hao ndo wanajua fake it till you make it.
Yeah.
Wanaweza mkulia mpaka ikibakisha kitu kama 4 days to elections. Usikie, mimi sasa nimerudi nyumbani, nimeona hapana. Ah, hakuna vile tunaweza kuwa tunasukuma punda kwa mlima. Mimi sasa you guy, wasapere wanaweza mruka last minute.
Ambia hiyo analogy ya mlima wa kali. Unajua hivyo? Unaweza itumia place yote hiyo.
Eh, ya mlima kwa mlima.
Yeah, sukuma punda kwa mlima.
You guy, wasapere wanaweza mkulia lazima wamruke dakika ya mwisho kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah, but ni noma. Unaona hiyo story ya number two ni interesting cause ukiangalia ka US, Kamala, we mwafu umekuwa US, Kamala yuko chini ya maji sana.
Yeah. Yuko chini ya maji jo.
Hata mwisho sijui nimeona kwa media wen. Kuna time hata ulituuliza VP wa Uganda ni nani.
Yeah, ni nani jo?
Hata nilimemgoogle na nimemsahau.
Mi nimekuwa Uganda juzi, hata simjui huko tu unasikia tu Museveni.
Jessica.
Then uende Rwanda, nani ashaisikia hata Rwanda kama iko na VP?
Hiyo raya ndo inaga bahati jo. Hiyo raya unajua hata ikiwa we try kuimagine Kagame ni msick, yuko hosi, alafu we ni vice president umeenda kumuona, alafu unajua vile vitu happen, unaweza kabla umfikie mtu anaweza joke alafu anza kucheka something nothing to do with Kagame jo.
Kagame.
Mm. Mm.
Wajenza kuletea shida jo. You expect the president to
Yeah.
Hiyo ni dictator hiyo style.
die.
Mm.
You started Kagame waga dictator mbaya.
Mbona wasio msifu mbaya?
Ile raya ni dictator mbaya jo, unacheza jo. Ile raya unajua watu sifu tu raya juu amko hapo.
Mm.
Kwanza sisi wa Kenya vile tumezoea freedom of expression nini. Useka kina Kagame zi.
Hatuwezi.
Yeah.
TZ hata Mama Suluhu hawezi ongea hivi. Nani TZ? Hawezi ongea. Si kuna hii raya inaitwa Nikki Mbishi jo.
Mm.
Alikuja jo Kenya jo anasema yani mnaongea hivyo na bado mwatembea.
Mm.
Unajua ile raia haiamini jo.
Yeah. Yeah.
Haiamini jo sisi uongea hivi na tuko sawa.
Mm.
TZ jo unaongea hivyo ni kende si kende jo.
Na yeye si aliangukia tu.
Imefinywa.
Yeye aliangukia, alikuwa deputy.
So aliangukia but ni tricky sana politics. Ikikam to East Africa, ama Eastern Africa naweza sema we are the best country. At least tuko na freedom of expression.
Hata Africa, we are one of the best.
We are one of the best.
Yeah.
Ikikam to nini. So lazima tu, na hizo ndio inafanyaga hizi raya zilifightia hizi shit lazima zikuwe respected jo. Cause watu walitoka pale jo. Raya kaa jo uchikile Matiba alitoka pale. Yuga amechapwa na stroke ingine ijua. Ndio tuweze kuongea hii mavi. So acha tuwe we are celebrating Matiba.
Yeah. Yeah.
Tuko yes. Hey. Hey, Moi alikuwa cheki jo.
What your city?
Moi
Hey.
Moi
Hizo
alikuwa na
alikuwa ni mofa.
siku za Moi walikuwa wanasema tu walikuwa umechill tu pahali jo umeota tu. Ati raya imededi.
Eh.
Unajipeleka police station. Yeah, jo.
Hatuwajipeleka police station ya.
Yeah, una surrender nini dream zako ilikuwa illegal.
Yeah, jo. Kuna I have evil thoughts.
Yes, it was illegal to wish the president dead.
Ilikuwa illegal, ilikuwa illegal. So nakumbuka nikikuchapia kuna Wakenya walikuwa na hustle na jina ya Moi sababu ya hiyo uoga.
Mm.
Sana sana pale Kencom, Jeevanjee. Mafala tu ya ghetto tu.
Mm. Mm.
Wanatembea tembea, ukisikia umetaja Moi unasikia unajua nini? Unajua nini? Utaandika statement.
Yeah.
Utaandika statement.
Yeah.
Na si mambanga. Wako na masuti jo na si
Unatetemeka mbaya.
Wakama
mambanga.
Uh,
Unatoa do, unasema nini nini nimesema nini? Umesema Moi ni dictator, unaandika statement. Kuja. Unapata
unajua Central iko tu pale.
Inabidi utoe do.
Jo.
Eh,
Kuna mamjamaa hiyo time nikitoka KBC. Kuna mjamaa walikuwa na hustle watu jo mzee.
eh, eh.
Juu ya hiyo uoga yenye Moi, kulikuwa na kauoga fulani
Yeah, Moi alikuwa ametuingiza.
Mm.
kenye watu walikuwa nako tu.
Yeah, but hii story ya watu wa mlima wacha tungoje tuone. To me I find ikiwa super interesting.
Yeah.
Alafu the fact imeanza haraka. Je, unajua imeanza kabla miaka 2 ishe.
Yeah, too fast.
Because umse alikuwa sworn in ni 13th September, si ndio?
Yeah.
2022.
Mm.
2022.
13th September 20 nini. Because kumbuka beef ya Uhuru na nani ilianza mapema lakini hatukuwa tunajua.
Mm.
By the time kuna election ya 2018 kuina happen, hatukuwa tunajua kuna beef, unajua hivyo.
Yeah.
Hii tumejua hii beef mapema, like hizi raya mbili.
Like just ni 22 months.
Mm.
Yeah, 22 months jo zishakosana jo,
Mm.
20, I think ni 20.
wanataka kuvurugana.
Unajua kwa politics president waga anafaa kuwa very strong, alafu deputy anakuwa meek, ayuko, nobody
Mm.
Yeah.
knows them. Unaenda ukienda Uganda ujui hivo, ukienda Rwanda ujui. But unaona for presidency ya nani, ya Uhuru, alikuwa na very strong deputy, very vocal, very tactful, kila kitu.
Yeah.
Unaona alikuwa very, that's why kulikuwa ganizo ma friction. So Ruto akikam kwa president, wali overlook Kindiki cause Kindiki angekuwa quiet but ni tactful, eh.
Yeah.
So wakagona Rigathi wakiona vile vile wanamuita, oh, sijui nini nini, waliona ni ngati fulani, unaona hivyo ndo walifikiria.
But kumbuka ile protest ilikuwa protest jo, haikuwa ati
Mm.
Ira ilijiforce. I think susahau hiyo part.
Pia.
Mm.
Like Ruto I think bado alikuwa anataka Kindiki, 'cause Kindiki as much as nini si politician. Unajua Kindiki akianza kuongea sema watu wa mlima hatutasikiza, lakini unajua Rigathi akisemaga watu wa mlima tunasikiza.
Unasikiza.
So hii raya mkumbukili, kuna vile kabla Ruto announce running mate, vile ilikuwa kulikuwa na rumor that ni Kindiki, kulikuwa na ile no Rigathi no UDA ama no Ruto, kulikuwa na hiyo protest
Mm.
Okay.
just a day before, alafu sasa ndiye akamuannounce.
Before, akamwona.
So si nika alikuwa namtaka kuzira, yani unajua ka Raila ilikuwa TPA wa Uhuru, alikuwa very close na Uhuru, acheki vile alibetray Uhuru. Unajua ni msee huwezi trust, the same way wasa trustigi nani Miguna, acheki hiyo design, cause you are not trustworthy.
Mm.
Najua wewe kitu yote ikihappen kuna utaniacha haraka sana.
Unaweza toka.
Mm.
So
But mi nafikiri mtu mna underestimate jo ni nani, Robo unashinda ukiunderestimate kale kamadha.
Gani?
Biden akishinda, Kamala atakuwa president. Ile raya imalizi miaka 4.
Aimalizi hata hii ya sahii.
Wati vile imechiziko.
Hata ashaanza
That's why unajua Kamala amenyamaza.
Anasika
Yeah.
Yeye anangoja tu, hataki kujionyesha. Unajua ukianza kujionyesha kawe VP, intention yako itaonekana.
Yeah.
That's why waga wamenyamaza. But sasa for hii walikuwa wamefikiria nani, Rigi atakuwa ni mtu atakuwa
kucheza chini.
Yeah, cheza chini.
timid, acheze chini. But wamemguza mali. Unajua like any man ukifinywa kwa kona, ni ametokea.
hajasoma.
Na anakaa kuropokwa.
Sasa ametoa makucha.
Ati sivai vizuri.
Na anakaa,
Yeah.
Yeah, amekula moto jo.
na amekamna ene all the emotions.
Fashion police jo.
Alafu unajua hizo emotions za kushika watu. Ukienda huko nje useme watu wananidharau sijasoma.
Yeah.
Bro, hiyo ni narrative mzito.
Mm.
Wenda wanaita mshamba.
Mm.
Wewe unajua hakuna mtu kutaka kuitwa mshamba.
Mm.
Inaleta noma, amekamna very very strong narratives.
Atashika wasapere mbaya.
Watashika shika,
Atashika
Raya za kawaida.
watashika watu.
wasapere, atashika raya za kawaida huko Ocha because hata jana nilisikia akisema ati ye sasa the only thing atakuwa anasema ni vile ground inasema.
Saizi
Huyo ndo alisema. Akasema mimi sasa kuanzia leo mimi sina sauti, alisema tu live.
Kazi yangu si kuongeza.
Alikuwa anaambia wamadha hapo, wamemnyima sauti tena. Mimi sina sauti, mimi kisikia naongea ni vile tu ground inasema. So anacheza hiyo sympathy hiyo. Mm.
Sympathy. Lakini politics ya Kenya, politics unajuaga inafaa ikuwe ideologically based. Yetu ya Kenya waga ni personality based.
Yeah.
Mm.
It's about the person.
Mm.
Kila election chama mpya, kila election chama mpya. So vitu so mi kitu mwa advice
Ataanza yake.
Mlima democracy.
watu, hata kisi tukidiscuss hapa politics, mtu anaweza sikia umesema hiyo ni wewe ni mtu wa nani, ama umesema wewe ni mtu wa nani. Umesema jo mimi si mtu wa anyone.
Yeah.
Because politics yetu ina any ideology.
Yeah, ina ideology, yes.
Na si ni watu wajanja. Unataka kuona hii chama inasimamia nini in terms of women, in terms of youth, in terms of environment, climate.
Mm.
Inasimamia nini? It has to stand for something. Unakaa zile za US, as much as election utasikia Hispanic vote, black vote, but unajua Democrat wako hivi, Republicans
Yeah, kuna something.
Wako hivi, yeah.
wako hivi, Green Party wako hivi.
Mm.
Ya Kenya iko ni personality based.
Yeah.
So leo utakuwa mimi ni nani damu, kesho nani ulisema damu, alafu ule alikuwa du yako wameshikana.
Mm.
Think about the years. Juzi juzi Rigi alikuwa one man, 1 kilometer 1 shilling, kitu kama hiyo, unakumbuka?
Mm. Mm. One man, yeah.
Na baba alikuwa one man 1 shilling.
Mm.
But sasa hii Rigi ameturn, baba yuko naye.
Yeah.
Mm.
Then kidogo uliona every time politics ya Kenya utapata watu wana shift.
Na individuals wakishift, watu wanashift na uwaga ni ufala.
Yeah.
Musema wacha tukae tuangalie, tungoje vitu zinaeleweka.
Yeah. But kitu nini, unajua mi nimekuwa nikienjoy opposition ya Kenya nikisema vile wajaanza kucampaign. Hii raia kuenda kwa streets, it's very good for the opposition. Unajua hivyo? Juu ni kama vile Ruto alienda kwa streets. Nga Ruto alienda kwa streets haraka sana jo. Ile Biblia ya second term iliyoko chini, hii raia ilikuwa kwa streets, ilikuwa juu ya gari tayari. So kiule kabudaka ameanza kuenda juu ya gari. Kwanza especially during hii period ya nini inaenda kumsaidia sana during hii period ya hii vote.
Yeah.
Hii vote ya inaitwa finance, inaenda kumsaidia sana kwa watu
Finance.
But it's good.
wamejam.
Yeah. Hii ni poa cause hawajasugarcoat pole.
Najua watu wamejam.
Hawajasugarcoat because ile regime ingine tuli, you know, wali to keep guessing sana like what happened. Nini ili happen, you know, handshake kwa nini ili happen. No one was told. At least huyu ameenda akasema like he's dissatisfied, ametusave a lot of thinking. Tunajua, oh, okay, so now you are the opposition. Umejoin opposition, si ndio? If you don't respect me. Mi naona that's good. That's good for nini?
Yeah.
For the nation. Kama kuna drift, kuna drift. Yeah.
Tungoje tuone vile kataenda jo. Yeah, so leo jo ni the weekend update, tumebonga politics mob kabisa. Ni juu ya Robo hapa alikuwa mayor. So tuambie, why did you resign as a mayor? Yeah, Robo jo.
No, I did not resign as a mayor. Ni vile constitution ili change.
Yeah. Sakaja akakuja.
Eh.
Sakaja akakam, mi nikamitra King.
Mm.
King akaniambia mayor ni small position for you.
Mm.
Nangoja tu nipatiwe title yangu formal.
Na hii raia unajua imesema historia ya kumeet King mara moja mpaka na uli meet King?
Eh, bana.
Hapana.
Eh, mpaka anashindwa ni nani?
Ala, mi
Yeah, alimit King.
Picha ziko.
Yeah.
nilimeet King.
Yeah, alikuwa na King.
Mi nilimeet King.
Uko na photo mzee?
Evidence ai wewe, nani ajui nilimeet King bana?
Ako na evidence.
Prince Charles jo. Uli meet Prince Charles. Sasa mko mna
Ai.
King Charles.
discuss nini?
In fact hata mi sikuwa ni king, hata mi siku meet, yenda lini meet.
King Charles.
Eh.
Okay.
Eh.
Ai bana. Sina watu, alafu unajua ni juu yako hii England, hii timu ya boli England brother.
Unaona?
Zi, unajua
Hii mkiwin, mkilose ni Bukayo sucks, Bukayo sucks.
Robo,
Umetupa robo base yake sasa.
kile mi nashindwa ni kama hakukumit, wewe ndio ulimit, lakini wewe ndio umekuwa ukibring up huu King Charles.
Yeah. Yeah.
Swali ni, why are you playing with his meat?
Ah, unajua ni vile niko na the crown, eh?
Yeah.
Nilipewa crown so naishikilia tu pole pole.
Yeah. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.